Nilipokuwa nasoma Biblia yangu kwenye kitabu cha Luka sura ya 14, kuna kitu cha ajabu sana nilikiona humu ndani yake, na hicho kitu ndicho ambacho watu wengi tunakikosa, tunashindwa kufanikiwa kwa wakati kama Mungu alivyokusudia. Ngoja nikusomee kinachosema kwenye sura ya 14 mstari wa 28 mpaka 30. Neno linasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Najua hili ni andiko ambalo umekwisha kulisoma mara nyingi au umekwisha kulisikia watu wengi wakiliongelea juu ya mtu anayetaka kujenga mnara. Yesu anasema lazima aketi chini kwanza ahesabu gharama ya aina mnara anaokwenda kujenga, asije akaanza kujenga akashindwa, watu wakamdhihaki wakamcheka, wakasema jamaa alianza akashindwa kumaliza kwa sababu alikuwa hana nguvu za kumaliza. Sasa kitu ambacho kimetukwamisha watu wengi kufanikiwa kama Mungu anavyotaka ni kukosa nguvu za kumaliza vitu tunavyovianzisha. Unajua watu wengi tuna nguvu ya kuanzisha vitu lakini hatuna nguvu ya kuvimaliza vitu tunavyovianzisha. Watu wengi tunapanga malengo mwezi wa 12 tunakuwa na nguvu ya kuanzisha lakini hatuna nguvu ya kumaliza mwaka mzima tukitembea kwenye hayo malengo. Unajua watu wengi tunaanza biashara, tuna nguvu ya kuanza biashara lakini hatuna nguvu ya kuendelea nayo mpaka ifanikiwe. Ndio maana baada ya miaka 2 wakuta mtaa mzima biashara zaidi ya 90% zimekufa. Unakuta baada ya miezi 6 biashara nyingi zimekufa kwa sababu ya kukosa nguvu ya kumaliza. Unapoingia mbele za Mungu wenye kuomba kwako, muombe Mungu nguvu za kumaliza vitu unavyovianzisha. Kama umeanza kujenga, muombe Mungu akupatie nguvu ya kumaliza ujenzi ulioanzisha. Kama umeanza kusoma, mwambie Mungu akupatie nguvu za kumaliza safari yako ya elimu unayoiendea. Kama umeanza biashara, muombe Mungu akupatie nguvu za kumaliza, kufikia kwenye mafanikio makubwa. Kama ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, Mungu akupatie nguvu ya kumaliza. Na kama umeanza kuandika kitabu, hakikisha unamwomba Mungu nguvu za kumaliza kuandika hicho kitabu. Akataa kabisa roho za premature death, roho za vitu kwenye maisha yako kufa kabla havijakomaa, kufa kabla havijazaliwa. Umeona? Yaani yai likitotolewa kabla ya siku 21, ikitotolewa ndani ya siku 10, hiyo ni premature death. Umeona? Umetoka kabla wakati wake. Ni lazima umuombe Mungu nguvu za kumaliza, ili usije ukawa kama huyu mtu ambaye watu walianza kumcheka kwa sababu alikosa nguvu za kumaliza mnara aliyoanza kuujenga. Ninakuombea kwa Mungu, Mungu akusaidie unapokwenda kufanyia kazi hili jambo katika maombi yako ya siku ya leo. Muombe Mungu kwa bidii nguvu za kumaliza, nguvu za kumaliza, ili usije ukawa kicheko kwa watu, watu wanaokufollow kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaokuzunguka kwenye mtaa wako, wakisema jamaa alianza mahusiano lakini hakuwa na nguvu ya kumaliza kufika kwenye ndoa. Jamaa alifunga ndoa yenye gharama kubwa lakini hakuwa na nguvu ya kuendelea kuishi kwenye ndoa mpaka uzeeni, kifo kitakapo watenganisha. Kwa chochote kile katika maisha, eneo lolote ile katika maisha, Mungu anataka ufanikiwe. Alisema katika waraka wa 3 wa Yohana ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yako yote, mwilini, kwenye akili, kwenye roho, kiuchumi. Mungu anataka ufanikiwe kwenye kila jambo. Uwe na siku njema, upate nguvu ya kumaliza chochote unachokianzisha. Naitwa Lackson Tungaraza, mwandishi wa vitabu zaidi ya 15. Ni follow kwenye mitandao yote ya kijamii na YouTube kwa jina la Lackson Tungaraza. Uwe na siku njema.